Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, unaambiwa siku zote mahabati huwaga hayapotezwi kirahisi. Mbali na changamoto pamoja na misukosuko ambayo huwa watu wanaipitia, stili bado kama mna bondi ya uhakika hayatakuja kupotea even a single day. Na hili limethibitika wazi kabisa mara baada ya mama yake na Nasibu Abduli alimaarufu kama Mama Diamond Platnumz kuweza kuwa moja kati ya watu ambao wameweza kusapoti mziki mzuri ambao umetengenezwa na mme wake aliyepita. Mimi nasemaga ni mzazi mwenza ama ex wake ambaye aliwahi kuwa naye kwenye ulimwengu wa maisha kwa miaka kede wa kede kipindi kilichopita. Na leo video imenibidi nikusogezea story kamili ambayo sasa babake na Nasibu Abduli, namzungumzia mzee Abduli mwenyewe, amefanya exclusive interview na moja kati ya media kubwa zaidi hapa nchini Tanzania. Wacha kufanya, hebu fanya hivi, make sure kwamba umetune in ndani ya HBTV, na kama ndo kwanza kabisa umetutembelea, hakikisha umesubscribe kabisa kwenye YouTube channel yetu ili endelee kujipatia update zote pindi zinapokuwa zimejitokeza. Tuungane pamoja kwa ajili ya habari nyingine. I mean hii habari kwa undani zaidi, like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mapema sana siku ya leo, zikiwa ni sekunde chache ambazo zimepita, HAS_BILLION nimekutana na hii nikasema ngoja nikusogezee pia uweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea. Mzee Abduli ambaye ni mume ambaye aliwahi kuishi kwenye maisha ya Mama Diamond ameachia nyimbo siku kadhaa ambazo zimepita kama ambavyo unaweza kuwa unakumbuka pia, na ni moja kati ya nyimbo ambazo zimetrend na kufanya vizuri zaidi kwa social media platforms, na imefikia hatua karibia kila mtu anasema yes, this was the best song and I ever heard. Unajua kila mmoja aliweza kuenjoy sana ile nyimbo. By the way, ni moja kati ya nyimbo ambazo inaonekana kama zina vituko ndani yake, ila ni moja kati ya nyimbo ambazo zimepata sana mwamko kwenye maisha ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia zaidi kazi. Sasa leo mara baada ya hii exclusive interview, ngoja nikusogezee kama ilivyo hapa, niachie tu audio ukasikie ni nini ambacho kinaendelea, au sio? Like this way.
Na simu kusema kwa jana nilizima, sema mama yake alinipigia simu tukaongea sana.
Semaje?
Kanipa sapota sana, kafurahi sana Sanura Sanura.
Mama Dangote.
Ah, kafurahi kana superstar. Kweli babu babu, kukubali babu. Kanisifia, kanipa support, kwa nimefurahi kusema kweli, lakini sio muziki wangu. Ipande tu cha kuwanogesha watoto wajiangalie katika maisha yao, lakini sio mwimbaji. Na simu kusema kwa jana nilizima, sema mama yake alinipigia simu tukaongea sana.
Semaje?
Kanipa sapota sana, kafurahi sana Sanura Sanura.
Mama Dangote.
Ah, kafurahi kana superstar. Kweli babu babu, kukubali babu. Kanisifia, kanipa support, kwa nimefurahi kusema kweli, lakini sio muziki wangu. Ipande tu cha kuwanogesha watoto wajiangalie katika maisha yao, lakini sio mwimbaji.
Ebwana, nadhani unaweza ukaniachia maoni yako hapo chini kwa kile ambacho umekisikia. Tuambie, unahisi Mama Diamond bado huwa anakumbuka penzi la mzee Abduli? Na vipi kwa upande wako ukiambiwa umshauri, unaweza ukamshauri warudiane? Na iwapo kama akirudiana, unahisi ni nini ambacho kitaendelea? Mimi naitwa HBS Billion wa HBTV and that is my name. Na tukutane hapo baadaye kwa ajili ya information nyingine zaidi mara punde ninapokuwa nimeziweka hewani. Hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ili uendelee kujipatia habari nyingine nyingi zaidi. Of course, like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.